Maua safi kabisa, anapokea maua hayo kama ishara ya kuonyesha kwamba wanathamini uwepo wake. Haya ni matangazo moja kwa moja kutokea hapa katika uwanja huu wa Arusha Airport, na hii ni Global TV. Mimi ni mwandishi msomi, anaongea nao na kuwauliza majina hapa, kisha anawabariki kwa kuwawekea mikono kichwani.
Basi nawashukuru, ngoma nzuri, nimefurahi mapokezi ya watoto vile vile, na kwa niaba ya mwenzangu tunasema asante sana, mapokezi yenye faraja. Tumekuja kwa ajili ya kusupport waigizaji wetu. Chama cha Waigizaji Tanzania kina mkutano mkuu ambao wanatarajia kuanza kesho, na mimi nimepata heshima kualikwa kama mgeni maalum. Nitashiriki kwa siku zote mkutano huo na nitakuwa nanyi hapa Arusha mpaka tarehe 1. Wakati huu sisi kule kwetu tumepumzika mambo ya mpira, basi nimeona nije niungane na wenzangu hawa katika kupeleka mbele tasnia zetu hizi ambayo kusema kweli hamna asiyejua kwamba film industry katika nchi hii iko mbali sana. Kwa hiyo tunachofanya ni kuendelea kuwaunga mkono wenzetu.
Haji, wapo watu wengi maarufu, lakini wewe wamekupa heshima hii. Una lipi la kuizungumzia heshima hii na kipi ambacho unaona bado tunahitaji kukifanya kwa wasanii wetu ili wapate mafanikio kutokana na kazi wanazozifanya?
Hii sio heshima kwangu, hii ni heshima kwa wananchi wote. Hii ni heshima kwa Young Africans. Heshima hii iende kwa Yanga. Mimi nadhani ningekuwa msemaji wa timu nyingine ndogo ndogo, singekuwa rahisi kupata mapokezi haya. Ni kwa sababu ya ukubwa wa club ya Young Africans ndio maana nimepata mapokezi haya. Pamoja na huyu mwenzangu Nicolo, lakini anajua value ya Yanga. Kwa hiyo haina shida, nashukuru sana.
JB,
Labda tungependa kufahamu kwamba umepewa heshima kubwa hii, tutarajie siku moja tutakuona umeingia katika industry ya filamu, tukaona umeigiza, au ushawahi kufanya filamu au umewaza kuingia katika industry?
Njia nzima kwenye ndege bwana ananishawishi hilo jambo, bado naendelea kufikiria. Kwa sababu shida, unajua hakuna kazi ngumu duniani mimi niliwahi kuiona kama kuigiza film. Kuigiza ni kazi kuliko watu wengi wanavyofikiria. Unajua sisi tuliozoea kufanya vitu real, yani kuigiza, kukaa nyuma ya kamera alafu unasema hiki na hiki, alafu hao unaigiza, hao wanafanya kazi kubwa. Naendelea kufikiria kama nitaona ninazo karma hizo, basi you never know, anajua Mwenyezi Mungu.
JB, umeongozana na Haji Manara,
asante.
Yeah.
mgeni wenu wa heshima, lakini mmekutana na watu ambao ni mahasimu.
Naam.
Nizungumzie hilo, mmesafiri vipi kutoka katika ndege ile mpaka hapa? Hamjakwaruza?
Mpira sio vita, mpira ni burudani. Na Haji ni rafiki yangu na ndugu yangu wa muda mrefu sana. Sana sana. Kwa hiyo ilikuwa furaha. Tumecheka, tumefurahi, tumebadilishana mawazo, tumepanga mipango. Kumbuke pia Haji ni balozi wa Azam TV na mimi nimekuwa nikirusha michezo yangu mingi pia Azam TV. Kwa hiyo tumeongea pia kuhusu tasnia kwa upana sana.
Naam, labda tunakwenda katika mkutano wenu mkuu. Wewe ni miongoni mwa wakongwe. Sanaa ya filamu unaizungumzia vipi, pamoja na maigizo pamoja na tamthilia?
Kwangu mimi naona nimepiga hatua kwa ukipima kipato ambacho watu wamekuwa wakipata miaka hii ya karibuni tofauti na zamani wakati tunafanya film. Sasa hivi wakati tunafanya series kwa wingi, kipato kimekuwa kikubwa. Maisha ya mmoja mmoja yamebadilika compared na zamani, na watu wengi wanashiriki sasa uigizaji kuliko zamani. Tumeona pia ingizo la wasomi wengi katika nyadhifa mbalimbali, ma directors, ma DOP na vitu vingine, kitu ambacho zamani ilikuwa ni sio rahisi. Tumeona pia watu wengi wakiacha kazi za kawaida za maofisini na kuja kwenye film. Kwa hiyo kwetu sisi tunaona ni mapinduzi makubwa, na we hope as we go mambo yatabadilika zaidi.
Katika mkutano wa kesho JB, Watanzania watamani kusikia matokeo gani katika yale ambayo mmeyapanga?
Mengi sana, mengi kweli kweli, na nilikuwa natamani kutoa agenda sasa, lakini si wakati wake, na mimi si msemaji wa kusema wa kutoa hizi agenda, lakini mkutano mkubwa, na tunashukuru serikali kwa kutupa fursa na kutusupport kufanya huu mkutano hapa, kwa sababu ilikuwa si rahisi kwetu sisi peke yetu kuleta waigizaji zaidi ya 300 400 hapa, sio kitu kidogo. Ni mapinduzi, ni kitu kikubwa ambacho hakijawahi kufanywa kwenye tasnia ya filamu. We are very proud na hiki kinachofanyika, na tuko proud pia na serikali yetu kwa kutusupport.
Asante.
Kapumzike. Asante sana. Okay.